Kwenye lami. Yeah. Zege inajengwa hapa kilomita 200, tumeshajenga kilomita 50 sasa hizi. Ndio. Hata siku mkija tukawapeleka, mnasikia tu Mchuchuma Liganga, Mchuchuma, mkaone milima ya chuma na milima ya mawe. Lakini mengine ambayo niwaambia kwamba kaoneni miradi. Nyinyi ni wafanyabiashara, angalia fursa. Unahubiri fursa za halmashauri, lakini unaangalia upande wako pia kile unachoweza kufanya. Wengi hapa Mungu amewafanikisha. Tunaenda hapa kwenye makaa ya mawe, suni tunaanza kuchimba hapa. Kuna fursa ya kuleta malori ya kubeba makaa ya mawe. Kuna fursa ya uchimbaji, fursa ya mitambo, fursa ya kujenga vituo vya mafuta, fursa ya kujenga nyumba za kulala wageni. A lot of opportunities. Nenda kwenye mbao huko. Mna watu huko wanahangaika tu huko mbao mbao. Mbao zinatoka hapa Njombe. Utaona hapa kuna miti ya mbao hiyo. Kuna miti ya nguzo. Kuna miti ya mirunda. Kuna magogo, kuna mabanzi, kuna venia, kuna plywood, kuna marine board. Vyote mtatembea muone. Mnajua mnatokea wengine sehemu ya viazi. Mngeenda huko mkaona watu wanalima viazi heka moja gunia 200. Acha watu wajinga wanaotoka kwenye mitandao. Mtu analima heka moja ya viazi gunia 200, 206, 180, 190, gunia 50. Tumerudishiwa hela za halmashauri 10%. Mwambieni madiwani unapataje shida? Una 10% ya hela. Kila kata idefine kikundi cha vijana, cha kina mama, cha watu wenye ulemavu kwenye kata yako. Hamna kata yenye vijiji 15. Kata nyingi ni vijiji kuanzia 2 mpaka 6, 7. Unaangalia. La mwisho, Mheshimiwa Rais ameleta hela nyingi sana kwenye halmashauri. Sio ameleta. Mheshimiwa Rais amemwaga pesa nyingi sana za miradi ya jamii kwenye halmashauri. Kama miradi hiyo ikishindwa kukubeba kisiasa, umeanguka mwenyewe, huna wa kumlaumu. Wala ambao ni wa siku nyingi, mimi nimeanza kwa DC 2012, 2012. Mnajua tulikuwa tunajengaje madarasa. Watoto walikuwa wanafaulu mwezi wa kwanza, second selection ni mwezi wa tatu, third selection ni mwezi wa nne. Wanauza watu, wanauza mbuzi, wanauza maharage, wanauza hiki. Kwa mara ya kwanza chini ya Dr. Samia, watoto wanafaulu kwenda form 1, wanaenda wote siku moja. Madarasa yamejengwa. Mheshimiwa Rais ameenda zaidi. Madiwani mko hapa. Mtoto amefaulu, darasa limejengwa, ada shilingi 40,000 hana. Mheshimiwa Rais akasema tuondoshe ada. Miaka 7 hakuna ada, miaka 4 hakuna ada, miaka 2 hakuna ada. Lakini bado madiwani na viongozi unafuatwa na mzazi. Baraza la mitihani, hela mtoto wangu fanye mtihani 50,000. Mheshimiwa Rais akasema isiwe tabu, akaondoa. Unasoma la kwanza mpaka la saba mtihani wa taifa, huna hela unaolipa. Form 2 huna hela unaolipa. Form 4 huna hela unaolipa. Form 6 huna hela unaolipa. Darasa la 4 huna hela unaolipa. Yamebaki mambo madogo sana ya wewe mchaguliwa kugombana na wananchi. Hayo madogo mengi binafsi. Kwamba pengine mtu hajapewa hela yake, anaupima udiwani au ubunge wako kwenye jicho la kuona kwamba mbona nimekuomba 1000 umenipa 200. Kwa kipimo hicho utasema hilo siwezi. Lakini kwa maana ya mguso wa jamii utashindaje uchaguzi? Kwenye miradi yote ambayo rais ameleta kwenye halmashauri yako, kwenye kata kijiji gani leo kitasema kwamba hakina hela? Kama hakina za darasa, kina za afya. Kama wana ya afya, wana ya maji. Kama wana ya afya maji, wana ya umeme wa REA. Kama hawana, wana barabara ya TARURA. Kama hawana, wana ya TANROADS. Hela gani haijafika? Hela ipo. Unashindwaje uchaguzi katikati ya miradi yote uliotoka kwenye halmashauri na wananchi wako hawajachangishwa? Hawajachangishwa. Hawana kodi ya kichwa, hawajachangishwa chochote. Madarasa yamekuja na wao wameshiriki, wameuza saruji, wameuza nondo, Wameuza vitasa, wameuza rangi, wamekuwa vibarua kwenye kufanya installation ya umeme, plumbing na kila kitu. Bado kuna madarasa ya TASAF, kuna siku ni kuna vikundi huko wanapewa hela na maendeleo ya jamii, kuna watu wamepata vikundi kutoka ofisi ya waziri mkuu. Unashindaje kufanya siasa yako kwenye halmashauri? Kwa mimi niseme kama miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais ameishusha kwenye ngazi ya chini, ngazi ya msingi ya wananchi, umeshindwa kusimama nayo diwani kwenye eneo lako, ujilaumu mwenyewe, huna mtu wa kumlaumu. Kwa sababu yale yote ambayo ulikuwa unaahidi unapiga porojo kwenye jukwaa. Nitafanya hiki, ulikuwa hujui kama itakuja. Ulikuwa hujui. Nitafanya hiki, nitafanya hiki, umejikuta pap, una hela SEQUIP, una hela Bariki, una hela ya hiki. Hata mgogoro mwingine kwamba shule hii ilipaswa hiki kijiji hiki, kuna migogoro imeisha tu. Imekuja hela awamu ya kwanza kijiji hiki, huko liko kwa gombana hela huku. Utamlaumu nani? Tuna visima sasa hivi vya uchimbaji. Wizara ya Maji wanachimba visima, Wizara ya Kilimo wanachimba visima, wanachimba mabwawa. Kweli kabisa useme kabisa kwamba huna cha kubeba. Huyu anayekuja kugombea kwenye kata yako ana jambo lipi? Maanake ni wewe umeshindwa kujifungamanisha na miradi yako uliyoletewa kwenye eneo lako. Kwa hiyo inawezekana wewe unapoyonga ya kwako tu. Ndio unakutana na diwani anashangaa, kumbe na hizi hela zimekuja. Hajui kama kuna mradi kwenye eneo lake la kata. Kipi? Kipi? Nawaambia mimi nimekuwa DC mwaka 2012. Najua tulivyojenga madarasa, najua tulivyojenga maabara. Pikipiki alikuwa nayo katibu tarafa 110 nyekundu. Leo mratibu wa elimu kata ana pikipiki. Afisa kilimo kwenye kata ana pikipiki. Sasa unataka ufanyeje? Ukisema nataka kikao cha ODC, katibu tarafa anakuja pikipiki, afisa kilimo ana pikipiki, afisa elimu ana pikipiki, mkuu wa shule ana tablet na ana posho, mratibu wa elimu kata ana posho, mkuu wa shule wana posho. Na mafuta ya pikipiki za kilimo yamekuja, na mafuta ya watu wa tarafa yapo. Unashindwaje kusema ngoja nikakague miradi? Mradi unalipikaje kwenye kata ya diwani ambao mtendaji wake ana pikipiki wa kata, tarafa wake ana pikipiki, mradi unalipikaje mpaka uingize kwenye aibu? Lakini nimewaambia wenzangu hapa, katikati ya hela zote za miradi hizo kuja kwenye kata yako, diwani afanye nini kwenye halmashauri? Mwaka wa fedha ndo tumeanza. Nimeambia madiwani mko humu, tarehe kama ya leo, mwezi kama huu mwakani, wewe sio mheshimiwa diwani, mheshimiwa umeisha. Sasa bajeti hii unapoanza kuitekeleza 40% isifanane ulivyoanza udiwani 2021. Mko hapa wenye viti, ALAT mko hapa, ni waombe. Waambieni wenye viti mabaraza ya halmashauri, mabaraza ya madiwani kwenye halmashauri zenu, ila asilimia 40, asilimia 60 ya majiji na manispaa, asilimia 40 ya halmashauri za wilaya iende kwenye kumaliza miradi viporo ambayo ilianzishwa kwa juhudi na nguvu za wananchi.
Mkawa mnasema bwana Ngeze safi nini? Nilivyomlipa nipo kiti tu, nikaanza kuwakamata hao. Mheshimiwa Mtaka huyu aseme mwenyewe, iwe usiku iwe mchana, namsumbua tu. Na ili kuendelea kufanikisha hilo mheshimiwa, naomba nikupe ya moyoni, ndipo nilipoomba wenzangu tulete kikao hapa ili niendelee kukamata. Kwa hiyo hatukuachii, uendelee kutusaidia. Na kweli amekuwa kweli akinishauri mambo mengi sana, na tumeshakutana naye hata kamati tendaji pale Dodoma, akatupa mambo mazuri sana kwamba jamani, nenda hivi mfanye hivi. Kwa hiyo tukaona tukuombe tu.
Ndio.
Sasa siku ile uliongea na kamati tendaji, leo unaongea na wenye viti kutoka kwenye mikoa.
Ndio.
Kwa hiyo kama unaongea na ALAT ni taifa na mkoani. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana na tunakuomba baada ya kuzungumza hapa, tumeandaa na chakula.